Kaka, kuna watu wanakuja.
Waache waje. Nani asiyejua kwamba hapa mimi kazi yangu ni kuosha maiti? Hivyo sihitaji usumbufu.
Wewe. Una shida gani? Mbona umelala hapa? Alafu jana usiku tumekutafuta hatukukuona. Kumbe umekuja kulala huko.
Mimi mwenyewe sielewi, naona tu mauzauza.
Wewe, mimba iko wapi?
Mimi sijui chochote.
Kivuruga?
Kuna nini hapa? Mbona hivyo?
Sielewi. Wakati natoka ndani nimesikia anapiga kelele. Hapa nimemuuliza anasema ana maumivu ya tumbo.
Ah. Sawa. Nisubiri nakuja. Muingize ndani.
We vipi, mbona nishangaa hivyo?
Lakini wewe si umekufa wewe? Alafu mbona unatembea hivi wakati umekufa?
Nimekufa? Unamaanisha nini?
Hebu acha bwana kujizima data bwana. Mimi nimekushuhudia kwa macho mawili wewe umekufa.
Yaani unashangaza sana. Ulimuona nani kafa afu anatembea?
Wewe usinitoe akili mimi. Mimi kitengo changu cha akili nakiamini zaidi, sawa? Wewe umekufa, kama amekushinda huko jehanamu useme. Kwa sababu mimi naamini wewe hujaenda mbinguni. Kama amekushinda jehanamu umemkimbia shetani, useme mimi nikakukutanisha naye uende jehanamu. Si umekufa wewe?
Sasa nikwambie, wewe utakuwa umechanganyikiwa wewe. Sasa kama kuchanganyikiwa kwako huko usiniletee mimi. Alafu usinichulie mimi. Mwenda azimu nini?
Maiti kabisa unanikolomea mimi wewe.
Mchina.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa mama. Wakati natoka naelekea getini, nikamkuta mke wangu amelala nje. Nilichanganyikiwa kidogo. Nilivyomwangalia ujauzito umetoka kabisa. Hapo nikapata wasiwasi mama yangu. Na ukimuuliza ni kama mtu ambaye hajawahi kupata ujauzito kabisa. Hili limenichanganya. Sijui hili limekaaje mama yangu. Nikasema nije hapa kwako unaweza kupata kitu chochote kile, kwa sababu wewe ni mtu mzima, unaweza kutupa mawazo mazuri au nini cha kufanya au kujua nini kimemkuta mke wangu. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi mama.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Huyu ana matatizo, anatakiwa kufanyiwa dawa, na hiyo dawa mnatakiwa mwe wote wawili, na inafanyiwa hapa nyumbani. Na maanisha muhame nyumbani kwenu mje hapa kwangu, tuishi wote pamoja, maana nyinyi ni mwili mmoja. Kwa hiyo hawezi kufanyiwa dawa akiwa peke yake.
Nakuelewa mama, lakini ukiangalia kiuhalisia pale nyumbani sisi tunaishi wenyewe, na tukiondoka wote sijui itakuwaje kuhusu usalama wa nyumba yetu. Na kama unavyojua mama, mimi ofisi yangu ipo karibu na pale nyumbani, na kuhusu swala majukumu, nikisema nije nikae huku na mke wangu kidogo italeta shida kutokana na utendaji wangu wa kazi. Sasa mimi ninachofikiria kitu kimoja, labda yeye abaki hapa aendelee kufanya tiba, alafu mimi niendelee kubaki nyumbani kuangalia usalama, lakini pia kuwa karibu na majukumu yangu. Badala yake nitakuwa naleta kile ambacho nakipata kwenye kazi.
Hapana, nyumbani kwako utaenda tu kuangalia usalama na utaenda kazini, utarudi hapa nyumbani. Huyu hatakiwi kukaa hapa peke yake, unatakiwa na wewe uwepo, ni muhimu sana. Na ndio maana nikasema muhamie wote wawili.
Sawa,